Kwa hiyo anakuwa ni mtu wa bid'a na inakuwa hiyo haikubaliki. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallama kana yatawadda, Mtume alikuwa anatawadha tena mara nyingi tu sana, na hawakuwahi kumsikia hata mara moja Mtume wetu Muhammad mkutawaza anatia nia, tunatia nia ya udhu hata mara moja, lakini alikuwa anasema tu bismillah. Na hapa nitapenda kuwazindua wanafunzi wetu, kila siku tunapenda kuwafunza tukiwaambia kwamba ad-dinu tawqifiyya, ad-dinu tawqifiyya, dini yetu ya Kiislamu haibadiliki. Alichotufunza Mtume kichukue vile vile, tuache ujuaji. Mtume ametufunza ukitaka kula au kunywa unasemaje? Bismillah, kwa jina la. Usileti ujuaji wewe ukaanza bismillahir rahmanir rahim. Hajafunza hivyo Mtume. Ishia pale alipo ishia, dini haibadiliki. Na hata kwenye udhu Mtume alikuwa anasema bismillah, usileti vyako. Maana ninajua wapo wengine wanaona labda pengine Mtume sasa amemaliza, ye Mungu ameshamkubalia ataingia peponi, wewe unataka ukokote. Hapana, ad-dinu tawqifia. Kwa hiyo Mtume alikuwa anatawadha, Mtume alikuwa anasali, alikuwa anatoa sadaka, alikuwa anafunga saumu, lakini haikupokelewa hata mara moja kwamba alikuwa anataja nia yake hata mara moja. Na sote tunaelewa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an kwenye aya ya 29 suratu Al-Imran, Mwenyezi Mungu amesema wazi, baada liyadhi bihi minashaitani rajim, anamwambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, qul in tukhfu ma fi sudurikum au tubiduhu ya'lamuhu Allah wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard wallahu ala kulli shay'in qadir. Mungu anaambia Muhammad, sema, waambie Waislamu, waambie waumini, in tukhfu ma fi sudurikum, ikiwa kwamba mtaficha yale mliyoyabeba katika vifua vyenu, miongoni mwa malengo yenu, miongoni mwa nia zenu, miongoni mwa matakwa yenu, miongoni mwa makusudio yenu, au tubiduhu, au mkaamua kuyaweka wazi kwa kuyazungumzia, kwa kuyaeleza, kwa kuyatamka, sawa muyaweke wazi, sawa mbaki nayo vifuani, ya'lamuhu Allah, Mwenyezi Mungu anayajua. Bali sio hayo tu, wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardh, Mwenyezi Mungu anayajua yote yanayotokea mbinguni katika mbingu saba na yale yanatokea ardhini. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kila kitu ni muweza.